And a very new day katika wiki mpya, siku ya 17 hapa mwezi wa 8 mwaka 2026. Good morning to you from wherever you're listening from. Karibu tena sana. It is on a beautiful Monday morning, a day to thank the Lord for the gift of life, for the blessings, for a breath of life that we have today. Unajua kwamba imegharimu mkono wa Mungu ili kwamba sisi tukaone siku ya leo, na bila shaka we cannot take it for granted because anatuhifadhi, anatulinda na bado ako pamoja nasi katika kila hali, kila hatua tunazozipiga. Bado Mola anazidi kudhihirika katika maisha yetu. Kwa hivyo popote ulipo na kusabai kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Uhali gani? Ubuheri wa afya popote ulipo pale, karibu tena sana. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Najua kwamba amekuamsha uko mzima, buheri wa afya, unazidi kuona matendo yake yakiendelea kutendeka katika maisha yako yaliyo mazuri tena zaidi, na ni yale ambayo yanapendeza tena sana. Kwa hivyo tunuku la uhai la uzima, pumzi tunalo pia asubuhi ya leo, ili kwamba tukaendeleze sifa zetu kwake Mungu, kwake Maulana, tukizidi kufurahia kwa kuwa anatenda yaliyo mazuri tena zaidi. Kwa hivyo good morning, good morning, good morning. How are you doing? Eh? I hope uko salama eh? Asubuhi ya leo bado Mungu amekuhifadhi na bado anakulinda na kupenda, na bila shaka hilo ndilo jambo la kujivunia, kwa sababu tukiwa na Mungu anayetupenda kiasi hichi, basi sisi tuko salama. Anasema Bwana na anayo mawazo mazuri anayotuwazia, mawazo mazuri si ya mabaya, kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Alright? Na pia anazidi kututia nguvu, anazidi kututia moyo. Anasema kwamba wanaomsubiria Bwana pia wanamgoja hawata fifia, hawatakufa, bali watazidi kupata nguvu mpya kila wakati. Kwa hivyo expect nguvu mpya asubuhi ya leo, nguvu kutoka kwa Bwana na pia ulinzi. Maana anasema ataagiza malaika wake pale katika Zaburi 91 mstari wa 11 kwamba hao walinzi wake ambao ni malaika watakupa ulinzi wewe utokapo, ingiapo, urudipo, tembeapo. Pia wale malaika wanaokuwa aligned in your destinies watazidi kusongeza hadi kwenye hatima yako, kwa kuwa Mungu amewaposition pale katika maisha yako ili kwamba wakaweze kuwa nguzo na wa msingi mkubwa tena sana katika maisha yako. Good morning, karibu tena sana. This is 88.3 FM Radio Samaritan. Tuko nayo ahadi ya kutenda wema kila wakati unaposikilizwa na kwa miongoni mwa Wakenya wanaobarikiwa kila kunapokucha. Arise and shine, a new day has come, a new day is here. Siku ya kumsifu Bwana, kufurahia kwa ukuu, mazuri, mema yake yanayozidi onekana na kutendeka katika maisha yetu. Alright, kwa hivyo tuko hapa, tumeamka, tuko viumbe ambavyo vina pumzi asubuhi ya leo. Kwa hivyo inatupasa tuweze kumsifu Bwana this beautiful morning. My good name is Delvis Olinga. Katika mitandao ya kijamii unaweza kututafuta 88.3 FM Radio Samaritan pale katika mtandao wa Facebook. Waweza like, share, comment. Alafu pia unaweza kututembelea pale katika mtandao wa YouTube. Hapo hivyo ukija una subscribe, alafu pia una share na wawili watatu, na tunasonga nalo taratibu tena zaidi. Sawa sawa. Pale TikTok ni Samaritan FM. Waweza like, follow pia na kwa baraka. Katika nambari yetu ya mawasiliano ni 0768 946 252. Right? 0768946252. Father, we thank you this beautiful morning. Thank you for the breath of life. Thank you for ordering our steps today. Kwamba tumeamka kwa kuwa si kwa uwezo wetu bali kwa uwezo wako. Ni wewe ambao umefanikisha siku ya leo kufanyika jinsi ilivyo, ili kwamba tukakusifu. Neno lako linasema kila kiumbe kilicho na pumzi kikakusifu wewe. Tunakusifu asubuhi ya leo, tunakutukuza Jehova, tunakupa sifa zote kwa kuwa ndio chanzo cha uhai wetu, chanzo cha pumzi yetu. Tunapoanza kipindi, uwe pamoja nasi, wacha uwepo wako ukafururike pamoja nasi. Tunayazungumza yatoke kwako Jehova, unatujaza na uelewa wako. You are filling us. We pray you to fill us with your understanding, fill us with your knowledge, fill us with your wisdom, Jehovah Lord, because if we lean on our own understanding, we will not make it. Even Hosea says, your people are perishing because of lack of knowledge. We don't want to perish. We need your knowledge.
So that we can stand. Help each and every person that is listening to this sermon this day so that they may be transformed. They shall be renewed their minds and not conform to the patterns of this word, but take heed of your word in every dimension. How it comes, they will take it and have the fruits that comes from it. Oh Lord, we worship you, we adore your holy name because you're worthy to be praised. This day is blessed. It is a day that you've made. We shall rejoice. We are glad in it, for you have made us the way we are. You've given us another chance so that we can praise your holy name. Jina lako litukuzwe milele na milele. In the mighty name of Jesus, we pray this morning. Amen. Haya, unaweza kumwambia jirani pale good morning. Jirani vipi, umeamkaje? Uone jirani anakuambia namna gani. Mwambie jirani karibu katika uwepo wa Mungu. We want to share the word of God. After there tutaomba, alafu tusonge nalo. Jirani, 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 good morning. Mpe high five, mpe high five. Hata kama sasa hivi mambo ni magumu pale, mwambie we jirani, tuko pamoja. Alright, leo hii nataka kwamba tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 16, sura 16 pale mstari wa 13. Tasoma pale mistari miwili peke yake. Nataka tuhimizane asubuhi ya leo. We want to get a special motivation this beautiful morning and an inspiration, vile vile a devotion. Sawa sawa, 3 in 1 from the book of 1 Corinthians 16, 13, 14. The Bible says, "Watch ye, stand fast in the faith, quit you like men, be strong. Let all your things be done with charity." Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba be strong on your guard, stand firm in faith, be courageous, be strong. So the topic of this day is standing strong in faith. Standing firm in faith. Kusimama imara katika imani. Imani ni kuamini kwamba Yesu yupo na aliweza kufilia msalabani, akateswa, akasulubishwa, baada ya siku ya tatu akafufuka na akaingia pale, akachukua funguo la mamlaka, akawa basi amekusaidia kwamba usiangamie ili upate uzima wa milele. Kuamini, imani, imani. You know, we have faith. Where is your faith? Where is your faith? Imani yako iko wapi? Imani iko kwa Yesu, imani iko kwa Mungu, imani iko kwa wanadamu, imani iko kwa watoto, biashara, pasta, washirika. Imani iko wapi? Now, the faith that is being talked here ni kwamba imani ikaweze kuwa ile ambayo imesimama. Yani that faith that is stand, that is firm. Yeah, the faith that is stand, that is firm. Yani we are standing firm in our faith because tunaposhiriki vifungu, tukiona vile Yesu alivyokuwa akitenda mambo yake, tumekuwa tukiona kwa mara nyingi sana when Jesus was healing sick people, when Jesus was doing miracles, when Jesus was doing this and this and this and this to different people pale katika huduma yake, mara nyingi alikuwa anawaambia kwamba imani yako imekuponya. Your faith has healed you. Kwa imani yako basi umepona, umepokea uponyaji. Ya nenda, jitwike godoro lako, fanya hivi na hivi, fanya hivi na hivi na hivi, usilie tena, kwa kuwa sasa hivi wewe uko huru. And the same thing is being talked here, kwamba be on your guard, kesheni, ya simameni imara, standing firm. You know, in faith, in this faith, you will face tribulations. Kutakuwa na vizingiti, vizuizi, kutakuwa na vitu vingi vinavyopiga. You know, ni kama mawimbi tu pale katika bahari. Wajua kwamba chombo kiko katika bahari, lakini kinapigwa na mawimbi, mawimbi, mawimbi. So kinasimama.
Kinasimama pale katika bahari, kinasimama pale katika bahari. Wajua zile meli ambazo hutoka hata mataifa mengine tofauti, unasikia kwamba meli aina hii na hii na hii imetua kule Mombasa baharini. Haikuchukua siku moja, ilikuwa pale katika bahari usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Chukua siku kama hata mwezi mmoja, nachukua siku kama wiki tatu, inalingana safari imetoka wapi na inaelekea wapi. Kwa hivyo pata meli kubwa na watu wamo ndani pale. Kwa hivyo hawa watu hawana wasiwasi, they have faith because wanajua sisi tulipotoka tutafika kule tunakwenda. Lakini angalia pale katika bahari usiku kuna mambo, mawimbi yapo, kuna wale wakuu wa bahari wanafanya kazi yao, lakini their faith inawaambia tu kwamba we will arrive safely. Tutafika tukiwa salama, tutafika tukiwa wazima. Hatuna wasiwasi. Yes, meli yenyewe inapigwa na mawimbi, na mapigwa na mawimbi, inapigwa na mawimbi, lakini hakuna siku imeanguka. Unapata kwamba imefika ikiwa salama. That's how we should be. Hata mawimbi tukipigwa, tukipigwa na dhoruba, tukipigwa na upepo mkali, tukipigwa hata na mafuriko, tukipigwa na kiangazi, uko pale katika imani umesimama. Najua vita vinaweza kuwa vingi sana katika pale ambapo labda unahudumu ama wale ambao unakaa nao, yani kuna vitu ambavyo vinataka kwamba vishushe imani yako ili kwamba udidimie. Ushaelewa? Majaribu yapo ni mengi sana, na ni yale yanayotaka kufanya kwamba wewe udidimie. Maana wanaona kwamba una nguvu sana katika imani. Kwa hivyo wanataka ukose kuamini ili kwamba uweze kudidimia. Lakini asubuhi ya leo neno linakutia nguvu. Nasema kesheni, kwamba neno hili ni letu sote, linatutia nguvu asubuhi ya leo, likituambia tukeshe, tusimame imara katika imani, tufanye kiume, tukawe hodari. Alafu nasema pale katika mstari wa 14 kwamba mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ni upendo. Mtasemaje unampenda Mungu usiyemwona, usipompenda jirani unayemwona kila siku? Unatamani kumuona Mungu, lakini yule ambaye unaketi naye kila siku unasema kwamba hauwezi kumpenda. Kwa hivyo anasema pia wakati tunasimama katika imani yetu, tunaposimama imara katika imani yetu, tukaweze kuwa watu jasiri, tuwe hodari, tuwe wenye nguvu. Maana anajua kile anachokisema. Hata yeye anayeandika barua hii anaandika akiwa pale gerezani, maana anapigwa na dhoruba, anapigwa na mawimbi, anapigwa na mchanganyiko kidogo pale, lakini yuko imara katika imani. Yaani imani sawia hii ndio imefanya kwamba akafungwa. Kuna watu wanafungwa kwa sababu ya imani yao, kuna watu wanapangiwa kuuawa kwa sababu ya imani yao, kuna watu wanapangiwa mabaya kwa sababu ya imani yao, kuna watu wanataka kuangusha wewe kwa sababu ya imani yako. Lakini hivyo vyote ukiwa na Yesu ambaye anakutia nguvu, basi watakuwa wanafanya kazi bure, kwa sababu wewe ni yule mpako mafuta wa Mungu, na Mungu anakukumbusha kwamba ukasimame imara katika imani hii, ili kwamba dhoruba, mawimbi, vyote vile vinapokuja vinapata kwamba uko imara na umesimama vizuri katika Yesu, na Yesu anakusaidia. Maana siku zote Mungu hawezi kukuacha. Hakuna siku Mungu amekuacha. No, Mungu hawezi kuacha watu wake. Hawezi kuacha watu wake. In fact, kile anachofurahishwa nacho ni wakati unagundua kwamba umeanguka, anataka kwamba urudi kama mwana mpotevu, maana yuko pale tu langoni anakusubiri uweze kurudi, anasubiria, John utakuja lini? James utakuja lini? Sakwa utakuja lini kwake? Mzee nani huyu utakuja lini kwake? Hivyo ndivyo anavyokusubiria, kama tu unavyosubiria matatu pale katika stendi, kama unavyosubiria. Najua kuna watu leo hii wanasafiri, watakuwa wanaenda Nairobi, kuna wengine wanaenda Nakuru, kuna wengine labda wanapanga kusafiri, kuna wengine walikuja likizo, kwa hivyo ni wiki ambao watakuwa nasafiri pia wakijiandaa kwa ajili ya kufungua kwa shule, hata kama wiki haijafika. Kuna watu wanasafiri kila siku. Kuna mtu leo atakuwa anatoka anaenda kutafuta viwili vitatu, kuna watu watakuwa wanaenda Luanda leo kwa kutumia magari ama pikipiki. Unaona jinsi unavyomsubiria yule jamaa ambaye huwa anakubeba, unavyomsubiria na imani, ukiwa kwamba na imani Atakuja hata kuangusha. Basi hivyo ndivyo Mungu hawezi kuangusha, na hivyo ndivyo anavyokusubiria wewe ambaye bado haujakuja kwake. Maana anakusubiria hivyo kwa kutulia, akijua huyu mwanangu anaweza kuja wakati wowote, lakini kwa sababu vitu vimekufumba macho. Most of the times I don't blame people. I don't blame people. It is just that macho yao bado hajafunguka. Ni ile tu kwamba kuna upofu fulani ambao umewapiga. Na wakati wanaondoka katika upofu ndio wanajua, oh, kumbe nilikuwa katika upofu. Yes, kumbe mahali nilikuwa ni kubaya, ilipaswa kwamba niwe mahali hapa. Alright? Kwa hivyo imani yao imekufa. Imani yao iko chini. Kwa hivyo they don't believe that much. They don't believe in the Son. They don't believe in God. They don't believe in the precious blood of the Lamb that was shed on the cross. Ile tu damu kumwagika pale msalabani na mimi na wewe kupata kuongezewa maisha juu ya miili hii ambayo inakufa. We have mortal bodies, but when we have him that is immortal, we can never die. We will live eternally. Why? Because we have him. So whenever you declare your faith, whenever you are with your faith each and every time, unaposimama na imani yako, na imani yako of course iko katika Bwana. Bwana huyu aliyefanya mbingu na ardhi, ili kwamba wewe uzidi kusonga na kupiga hatua katika maisha haya kila wakati. Maana anasema vizuri, watch ye, stand fast in the faith, quit you like men, be strong. Kwamba be on your guard, stand firm in the faith, be courageous, be strong. Be strong, my sister, be strong, my brother, be strong, my neighbor, be strong, be firm in your faith. Yeah, be strong. Yeah, usidhani kwamba mambo itakuwa rahisi. Chukulia tu mfano wa Yesu. Yesu alikuwa mwana wa Mungu. A son that was sent. Anasema mnasema mnataka kuona Mungu na mmekuwa nami hii miaka yote, anayeniona ameona Mungu. You can imagine that kind of a person. Miujiza yote amefanya, amefanya kila kitu, amefanya. Lakini licha ya hiyo bado people could not believe him. People could not see the God in him. Bado alikuwa anapigwa vita, bado alikuwa anapigwa na dhoruba. Na Yesu mwenyewe akawaambia wanafunzi kwamba yes, kwa ulimwengu mtapatana mambo kama hayo, si mmeona hata mimi. Yes, lakini sasa kile nawaambia ni kwamba mkapendane ili ijulikane kwamba mlikuwa wanafunzi wangu. Na ndio maana Paulo anasema pale, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Na hayo yanafanyika baada ya hapo juu kuweza kusimama imara katika imani, kufanya kiume na kuwa hodari. For we have not been given the spirit of fear, but of love, power and of sound mind. Kwamba tunazo nguvu, hatujatiwa uoga. Isaya 41:10 anasema usiogope, kwa maana niko na wewe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Mimi ni Mungu wako, nitakulinda, nitakuhifadhi, niko pamoja nawe. Alright? Kwa hivyo Yesu kawaambia wanafunzi kwamba in this world there will be tribulations, kutakuwa na changamoto kama hizi, zile ambazo zitatikisa imani yenu, ili kwamba imani yenu iweze kuwa ile ambayo ni hafifu. Lakini I tell you, stand firm, msije mkayumbishwa na dhoruba, msije mkalala mkayumbishwa na mawimbi, msije mkatingizwa na upepo mkali, maana hivyo visifanye kwamba mkose kusimama katika imani yenu. Simameni imara, kuweni wa ushujaa, kuweni wenye hodari. It is a matter of faith, and whenever your faith is strong, the Bible says it can move mountains. It can tell this mountain, toka hapa, ng'oka, enda na uende. Inaweza kuambia mlima ng'oka, enda na uende. That is the kind of faith. Wakati Yesu aliponya yule mfanyakazi wa akida, akida akimwambia, mimi wajua, mimi ni mtu ambaye ni komanda, Mimi huwa naambia watu toka, wewe nakwambia enda, nakwambia ingia, wewe fanya hivi. So mimi haustahili kuja kwangu, but sema neno moja tu na mjakazi wangu atapona. Yesu akasema, ye, sijawahi ona imani kama hii hata katika Israeli. I've never, never ever seen this kind of faith. Why? Why faith? Ni kwa nini Yesu alikuwa anasema sana kuhusu imani? Why? Ni kwa nini Yesu alikuwa anasema sana kuhusu imani?
Hata wale marafiki ambao walimleta rafiki yao ambaye alikuwa mgonjwa wakampitishia pale katika paa, Yesu hakuona ile effort akasema, ai, na mmetumia nguvu kupita kiasi, mmembeba kweli, mna nguvu. No, he said that your faith, your faith. Sema brother, umesamehewa dhambi zako, uko huru, ondoka, uko sawa kabisa, umeoshwa, umekuja penyewe. So that is the same thing that we are being reminded here, kwamba we should stand firm in our faith. Bwana Yesu asifiwe, kwamba imani yetu isiyumbeyumbe, isiwe imani ya kuwili. Wacha iwe ni imani ambayo inamtegemea nani? Mungu. Imani inayomtegemea Mungu. Na bila shaka Mungu yeye, he will make a way where seems to be no way. In every circumstances of life, he will lead you each and every time. Atakuwa pamoja nawe. Najua yuko pamoja nami, yuko pamoja nasi, yuko na taifa letu, yuko na watoto wetu, yuko na huduma yetu na maisha yetu kwa jumla tunavyofanya. Anayesema atakubariki utokapo uingiapo ndiye aliye nawe. Kwa hivyo imani yako iwe kwake. Because if you stand firm in your faith, then you are on the right track. And in those things that you are doing, let all your things be done with charity and love. Wacha upendo ukadhihirike miongoni mwako. Wa Kristo, imani yetu itusaidie katika kupenda. Inatupasa tuwe watu wanaopenda, watu wanaopenda. Kwa sababu Yesu kasema, na nawaambia mkapendane ili kwamba ikajulikane nyinyi ni wafuasi wangu. Kwa hivyo yule anayependa basi ni mfuasi wa Yesu. Kwa sababu gani? Yesu ni upendo, Mungu ni upendo, ndio maana akaletwa. Na yeye alikuwa anafanya mambo yote kwa upendo. Alikuwa anaponya kwa upendo, alikuwa anafufua kwa upendo, alikuwa anasamehe kwa upendo, na ndio maana anatupenda kwa upendo, na anataka kwamba sisi tupendane. But cha msingi asubuhi ya leo, your faith. Where is your faith? Maybe that is a question that I can just ask. Umeditate tu, jiulize, imani yangu iko wapi kiukweli? Imani yangu kiukweli iko wapi? Inaegemea kwa nani na kwa nini? Lakini imani inapaswa kwamba iegemee mtu mmoja ambaye ni Mungu, ambaye ni Yesu, ambaye ni Baba yetu aliye juu mbinguni. Father, we thank you. Thank you for your word. Your word has said that we should be standing firm in our faith. Kwamba saa zingine imani yetu huyumbishwa na mambo mengi, inapigwa na dhoruba, inapigwa na mawimbi, inapigwa na vitu hata visivyoeleweka. Lakini Mfalme, leo hii tunaomba ukatutie nguvu, ukatutie nguvu kama tu wanavyokungojea, unavyowapea nguvu mpya. Tutie nguvu mpya kusimama imara katika imani yetu, kwamba dhoruba inapokuja, mawimbi yanapokuja, chochote kile kinapokuja kutupiga, Jehova, hakitatuyumbisha katika imani yetu, kwamba kutopata matunda yako, kutopata majibu ya maombi yako isiwe ndiyo sababu ya kufanya kwamba tuyumbishwe kwa imani. Wengi wamekosa kupata kwa sababu wanaamini ilipaswa wapate kupitia maombi, na ikawafanya waweze kuzungumza vibaya. Hata wengine wamekuasi kwa sababu ya mawili matatu yaliyotokea. Lakini leo hii Baba unawagusa ili kwamba wajue kwamba imani yao ndiyo nguzo, ndiyo upatanisho kati yetu na wewe. Maana pia wewe unatuhimiza kwamba tuwe wa kupendana. Tunaomba Jehova kwamba ukatutie nguvu, upendo wako ukajae ndani mwetu, kwamba tunapotenda mengi, tunapotenda mawili matatu katika ulimwengu huu, tukatende kwa upendo, tukazingatie upendo, maana wewe ni upendo. Lakini cha msingi Jehova, tunaomba kwamba ukatutie nguvu na kutusimamisha ili imani yetu ikaweze kuwa imara, tukawewa kusimama imara katika imani zetu. Umetukumbusha tuweze kuwa upendo. Jehova, upendo wako unadhihirika katika maisha yetu, kwamba kutoka kwa mdogo hadi kwa wakubwa wote watapendana. Upendo wa kimungu, upendo wa kindugu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo imebarikiwa. Wewe ni Mungu muumba wetu uliyetupa afya. Tunashukuru kwa uzima, tunashukuru kwa mema unayoyatenda. Jehova, hakuna kama wewe. Once more, Jehovah, we pray for your wisdom. We pray for your understanding. Let your understanding fill our minds.
Let your wisdom fill our minds. Kibali chako kikatufunike Jehova, tunaomba neema yako ikaende nasi. Wewe ni Mungu wa rehema, turehemu sawasawa na fadhili zako. Usiwache Roho wako akaondoke kwetu Jehova. Zidi kututia nguvu, tupake mafuta yaliyo yako, tuanoint katika levels zako Jehova, kama ulivyotuma Samueli akamtie mafuta Sauli, kama ulivyotuma Samueli akatie mafuta Daudi, hivyo ndivyo Jehova tunavyoomba kwamba ukatutie mafuta yako ili tunapotembea tukaonekane kuwa wapakwa mafuta wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi kwa kuwa unatenda mema. Asubuhi ya leo imebarikiwa. Sisi ni vichwa bali si mkia. We reject all negative news. We reject all negative news. Tunakataa kila habari mbaya asubuhi ya leo, habari za mauti, habari za magonjwa, habari za vitu visivyoeleweka. We cancel them. We cancel them with the mighty name of Jesus. Tunanyunyiza damu yako kila mahali, inalinda shule zetu, inalinda taifa letu, inalinda kila kaunti zote, inalinda maeneo bunge yote, inalinda vijiji vyote hapa nchini Kenya, inalinda wazazi wote, inalinda watoto wote, inalinda wazee wote, mabikizee wote, wa Kenya wote, ulimwengu mzima. Damu yako inatawala, inazidi kuinuka. Hakuna umwagikaji mwingine wa damu utakaofanyika, maana yako ilitosha na ikafanyika pale msalabani. We reject all manner of accidents, ajali za kila aina, za pikipiki, baiskeli, magari, ndege, meli, zote tunazikataa. We cancel it by the mighty name of Jesus. Asante Jehova, maana by the mention of your name Jesus, even kings will bow on earth, in heaven and even katika chini ya ardhi vitatii kwamba wewe ndiwe Kristo Bwana. Asubuhi ya leo wewe ni mwema, tembea nasi, tuelekeze katika njia za haki. Wagonjwa wote tunawakumbuka asubuhi ya leo, Baba waguse. Tumezungumzia kuhusu imani. Wana imani kwamba wanapokea uponyaji. Imani yao na iwaponye asubuhi ya leo. Imani yako na ikuponye mama asubuhi ya leo. Imani yako na ikuponye mzee asubuhi ya leo. Imani yako na ikuponye kijana asubuhi ya leo. Watu wa arthritis, imani ikawaponye. Watu wa kansa, kansa yeyuka, sikia neno la Mungu. Oh Jehova, unaponya hata presha. Imani yake inazidi kupunguza presha. Atakapoenda katika vipimo wapate presha haipo katika jina la Yesu Kristo. Watu wa fibroids, oh Jehova, unayeyusha hivyo vitu, ulcers, kuumwa na tumbo, oh Jehova, unayeyusha in the mighty name of Jesus. Tunanyunyiza damu yako katika tumbo hiyo, tunanyunyiza damu yako katika tumbo hiyo, ikaweze kuparalyze kila infirmity inayoonekana katika tumbo zao. Jehova, unaponya watu wa migongo, Baba, tunatuma damu yako ikawaguse, uponyaji wako ukaguze kila mmoja anayeumwa na mgongo, anayeumwa na mguu, Baba, washike, waguze. Umetufunza kuhusu imani asubuhi ya leo. Imani yao inawaponya, imani yao inawaponya katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kweli mwema. Tunapoendelea na kipindi, uwe pamoja nasi mtazamaji, msikilizaji, na mkabidhi mikononi mwako, kamlinde, kamuinue. In the mighty name of Jesus I pray as I believe. Say a big amen.
Devotion Hour.
Imo utukufu.